Dada, hivi si tutakula jioni kweli? Muda wote mara ipua, mara bandika, ipua, bandika. Mimi dada njaa inaniuma mdogo wako.
Yaani mdogo wangu na asubuhi hujala na wewe Pambano.
Asa dada, vile miogo vipande viwili tu rafiki yangu mimi nitashibaje sasa?
Ila usijali mdogo wangu, unakula sasa hivi? Tena chapo.
Ila dada, nadhani hizo kazi utakuja kupokea.
Nitashukuru kweli ikiwa hivyo mdogo wangu.
Hata hivyo dada, tayari nimeshampata binti kwa kuweza kumuoa.
Umempata?
Nimempata binti. Hapa ndo nimekuja kwako kukuomba ushauri, unipe ruhusa tu niende nikatoe posa.
Binti mwenyewe ni nani huyo?
Binti mwenyewe alivyo ni mzuri mzuri hivi, mzuri mzuri, ana heshima. Jina lake anaitwa
Huyo ni Mwadawa. Mwadawa ndio binti ambaye anatikisa kijiji hichi. Hakuna binti mrembo, mkarimu na mstaarabu katika kijiji hichi. Ndugu yangu Pambano, umekuja hapa kijijini vizuri. Usitake urudi vibaya tena mjini. Kama unahitaji maelewano mimi na wewe, ni kuachana na Mwadawa. Mwadawa ni mtu wangu mimi, na Mwadawa ndio natarajia kuwa ni mke wangu. Kwa hiyo basi, sitaki malumbano na wewe. Na kama unahitaji mapambano, ni kuendelea kuishi na Mwadawa au kumfuatilizia. Wote hapa kijijini wananijua kwamba mimi ni mtoto wa nani. Hata dada yako huyo anazijua habari zangu mimi kwamba niko vipi. Kwa sitaki malumbano na wewe na sitaki ugomvi na wewe. Leo nimekuja kiheshima na nimekuja kiustaarabu. Sasa usitake ya kukute ambayo hayapaswi ya kukute. Siongei tena, majibu utayapata pale utakapoendelea kufuata Mwadawa.
Mdogo wangu. Mdogo wangu. Nini?
Dada. Mimi nadhani yule anakuja anapiga piga kelele. Ajue jinsi gani tunapopendana mimi na Mwadawa.
Lakini mdogo wangu ungeniambia mapema, light kama ungeniambia mapema, mimi ningejua. Lakini mdogo wangu, mimi kama ningejua mtu mwenyewe ni huyo, ningekushauri. Kwa sababu isitoshe mtu mwenyewe hata kwenye kijiji chetu anafahamika vizuri sana mdogo wangu.
Dada, haijalishi kuwa na pesa zao, kuwa na mali zao, wala kuwa na nguvu zao. Mimi Mwadawa anampenda. Na sio kumpenda tu, hata yeye pia ananipenda.
Naomba unielewe mdogo wangu. Mbona wanawake ni wengi sana hapa kijijini na sio Mwadawa tu peke yake. Nielewe mdogo wangu Pambano. Tumebaki wenyewe wawili tu.
Dada, mimi siwezi nikamwacha Mwadawa.
Naomba nisikize mimi dada yako ninachokushauri. Mimi ni ndugu yako mdogo wangu. Ungeachana naye mdogo wangu Pambano.
Hata kama mimi siwezi nikamwacha Mwadawa kwa ajili ya kumuogopa mtu.
Mbona wanawake ni wengi sana hapa kijijini na sio Mwadawa tu peke yake.
Dada, haijalishi kuwa na wingi wa wanawake. Tatizo kumpata mwanamke aliyokuwa bora. Mimi Mwadawa ndo nimemwona mwanamke aliyokuwa sahihi kwenye moyo wangu.
Nielewe mdogo wangu.
Dada, Mwadawa mimi nampenda, sitokuja kumwacha na nimemwahidi hatakuja kunisaliti wala sitokuja kumsaliti. Ah, wa mtukufu.
Niambie.
Fresh wana vipi ndugu yangu?
Safi za hapa.
Karibu bwana.
Na kuona unafanya fanya usafi hapa.
Bwana, si unajua tunafanya fanya mambo ya usafi nini hapa.
Hivyo vikazi hivyo ni vya mpito tu. Ukishakuwa na shemeji tena, hizo kazi zote sio za kwako hizo.
Mtukufu bwana, ndio maana nataka nioe bwana.
Kweli.
Ndio maana nataka nioe. Si unajua dada hapa katoka kaenda kwenye kuni, mimi namsaidia kazi ndogo ndogo, ina maana wifi yake angekuwepo, mimi ningekuwa nipo mitaani huko achakalika, wifi yake asha vyombo.
Pambano. Mimi nina shida.
Shida gani sasa?
Bwana ndugu yangu, hii shida yangu kwa kawaida sana ni aibu, lakini kwa sababu wewe ni rafiki yangu, nimeona moja kwa moja hapa kwa Pambano. Unajua shida gani?
Ndio.
Mwanangu, una kashughuli mwanangu leo. Nataka kidogo nipendeze, nitupie.
Sasa mwanangu, si unajua mwanangu nguo zangu mimi za kuungaunga ndo kama hivyo mwanangu. Unaingiza mkono huku unatokea kwa pani, baadaye utokee huku mkononi.
Na. Wa mtukufu. Yaani mimi nilijua labda una shida, shida ya aibu, shida kubwa. Kumbe shida yako mzee nguo tu.
Hiyo ni shida.
Ah, sasa hilo swala mbona dogo hilo? Swala la kawaida. Mimi nilijua labda una shida kubwa, labda umefukuzwa na mtu huko. Kumbe shida nguo.
Hamna bwana.
Sasa nitakugea nguo ambayo mimi sijawahi kuivaa hata siku hiyo.
Moja.
Yaani wewe ndio ufungue begi.
Sikia nikwambie, hizo zote achana nazo. Mimi kwanza kunukia nukia mitumba mitumba nini, kwanza sina haja ya mitumba mimi ndugu yangu. Mimi nipe tu hata nguo chakavu ambayo ushawahi kuivaa. Mimi tu yani utakuwa umenisaidia sana.
Basi hilo swali limeisha. Ngoja nikuchukulie.
Bwana fanya hivi bwana ndugu yangu bwana.
Poa, ngoja nikuchukulie. Iya.
Asante. Inanukia hiyo.
Ah, si wajua vifuta vifuta nini? Kwa hiyo nikupe na jinsi au inatosha?
Kwa jinsi haina haja sana, lakini sasa ombi langu lingine, naomba unifanyie mpango hata atambo mwanangu, nikapige picha na watoto wazuri selfie, unajua bwana.
Ah, simu. Hii hapa bwana. Ila utaweka chaji kidogo, ina 7%.
Basi poa. Hilo si wazi. Pateni.
Ah, pateni bonyeza 66 6644.
664.
Asa laini stoi na kuamini mtukufu.
Basi poa, mtu akipiga
Akipiga mwambie mwenyewe hayupo au mwambie hata iko chaji.
da pamoja mwanangu.
Basi haina shida ndugu yangu. Mimi wewe ndugu yangu bwana.
Da, asante sana bwana.
Laini sasa usitoa.
Funika hiyo. Hii achana nayo. Chukua kitenge kwa mama huyo. Fanya haraka. Usimguse huko. Kawaite watu wai, kawaite watu.
Wasikiliza. Katika kupita pita zangu asubuhi, natoka zangu shamba. Nafika hapo tu Membeni. Nakutana na mauaji ndugu yangu.
Mauaji?
Ndio.
Acha bwana hizo.
Bwana Mwadawa si mnamjua yule binti hapa kijijini?
Tunamjua.
Ndio huyo nimekuta kafa.
Huyu Mwadawa huyu huyu.
Ndio huyo huyo sasa.
Mwadawa, acha masiara mwanangu. Yule dada mimi nikutana naye juzi tu hapa.
Leo hii natoka shamba umeona? Nakutana na watu pale Lundo.
Acha utani bwana.
Eti mwanangu.
Huo utani sasa. Mwadawa
Sio utani sasa.
Mauaji.
Mimi nikatoka pale umeona? Nikasema ngoja kaangalie tukio. Kwenda pale da.
Oa nyie, wanangu sikizeni. Oa vipi kwanza? Nini sikizeni waambie. Hayo mauaji mnazungumzia nyie? Alofanya tukio hilo ni Pambano. Pambano huyu huyu, Pambano nyie mnamfahamu huyu.
Huyu anatoka juzi mjini huyu.
Sasa wewe amini usiamini, ila alofanya mauaji ni Pambano. Sasa nyie sikizeni niwaambie. Yaani hapa nyie mkae mkijua kwamba alofanya mauaji ni Pambano. Na isitoshe wamekuja pale wale wakubwa wale wamekuja wamepima, imeonekana kwamba aliyofanya tukio hilo ni fulani, na wale wanapotamka kitu sio kwamba hana akili. Alafu isitoshe imekutwa pale ile shati ya muuaji. Muuaji ni Pambano.
Sasa nyie kama muamini, mimi naenda zangu. Si mniamini mimi? Basi mtasikia mtaani. Ila mimi naondoka zangu.
Wewe nenda tu bwana.
Baridi poa, mimi nasepa.
Wewe nenda tu bwana.
Sasa inakuwaje? Sawa vipi? Fresh. Nipo hapa kwenu. Una nini mwanangu? Wewe pande zipi kwanza? Mimi nipo huku bondeni. Sasa sikiliza, kuna tukio limefanyika leo asubuhi. Tukio gani tena? Siwe binti Mwadawa yule. Kakutwa kauawa hapo bondeni. Kauawa tena? Imekuwaje? Mimi katika pita pita zangu nilikuwa natoka zangu shamba, umeona, nakuta pale tukio watu kishazi tu wamejaa. Umeona? Basi nikauliza nani nini, kuna nini tena? Wewe kusogea karibu, binti Mwadawa ndio kauawa jamani. Sasa imekuwaje Mwadawa kwani imekuwaje mpaka kauawa? Nimekuta eti kauawa na Pambano, Pambano ndo kamuua yule binti. Wewe sio kweli, Pambano inakuwaje? Pambano kaua? Sikiza, Pambano kambaka. Umeona alipotoka kumbaka pale akamuua kabisa. Oya, sio kweli mwanangu, sio kweli. Pambano anauaje sasa kwa mfano anamuuaje? Kamfanya nini yani? Sijajua, afu sikiza, Pambano sasa alikuwa anamtaka yule binti ende gari mkataa. Mwanangu, wewe kwani kwa kina Pambano ulipita pale? Ah, pale bado sijaenda. Mimi mbona nilipita pale nimemuona. Kwa stress ya nani ile kweli hawezi akaua kwa nani yule mwanangu. Ingekuwa muuaji pale angekuwa na wasiwasi. Sasa leo hii mimi naambiwa kabisa afu dogo jamaa anatafutwa vibaya. Anatafutwa vibaya na viongozi. Sema poa fresh, haina noma, poa poa. Ah, poa mwanangu, mimi ngoja nifike nyumbani.
Mwenyewe.
Nini?
Pambano.
Pambano kafanyaje?
Pambano ameua Pambano.
Ameua? Wewe hapana hapana hapana. Mdogo wangu hana tabia. Hana tabia hiyo. Hana tabia hiyo. Wewe kijana wewe. Wewe kijana samahani, samahani. Hebu wewe.
Nini?
Pambano.
Ni mbona mnachanganya jamani?
Pambano nimekuja kukupa taarifa.
Taarifa gani wewe?
Pambano umeua.
Taarifa wewe.
Nimeua.
Unachanganya.
Muuaji nimemuua nani Lama?
Umemuua. Umemuua mwanangu.
Mwadawa.
Umetoka wapi? Umetoka wapi tu? Wewe unasema umetokea wapi kau?
Dada. Mwadawa nimemuua muuaji sasa.
Ni mbona mnachanganya mdogo wangu?
Nguo yako imeonekana kwenye tukio la uuaji wa nani wa mwanao muuaji wewe.
Umeua Pambano. Pambano umeua mdogo wangu.
Dada, Mimi siwezi kuua dada, mimi siwezi kuua.
Muuaji.
Pambano mdogo wangu umemuua Pambano, umeua nani Pambano?
Lama, Lama, Lama.
Yeah. BK1. Pete yangu ya thamani nakuvisha kidoreni, penzi tutunze makini, barafu langu moyoni, kwa mwingine sitamani, shida na matatizo kuvumiliana. Kuna wengi maadui kwenye penzi langu, ziwa lisigeuke tui, litakula kwangu. Niamkapo tu asubuhi,